Matarajio yetu ni kuona kwamba walimu wana mafanikio kutokana na ile hali waliokuwa nayo mwanzo au uelewa ambao walikuwa nao finyu. Kwa kupata uelewa zaidi, nafikiri wataonesha mabadiliko chanya, hasa kuwa chachu katika shule hizo wanazofundisha, kusaidia changamoto, kutatua changamoto ambazo zinawakabili walimu wengi shuleni.
Malengo yetu ni kuona walimu hawategemei kipato cha kila mwezi cha mshahara kuendesha maisha yao. Lengo letu ni kuona kwamba walimu wanakuwa na kipato zaidi ya kile wanachokitegemea kutoka kwenye mshahara. Na ndio maana kulikuwa na mada mojawapo ya ujasiriamali. Walimu wamefundishwa namna au ethics na yale maadili ya ujasiriamali na namna gani wanaweza kaongeza kipato chao bila kutegemea mishahara yao.
Nimewasihi walimu wanawake kuhakikisha pia wanafanya kazi kwa upendo na kwa kushirikiana. Furaha ya mwalimu siku zote ni kuona mwanafunzi wake amefanya vizuri sana. Kwa hiyo nimewaomba walimu washirikiane kutoka mkuu wa shule hadi ule mwalimu mwingine wa darasa la chekechea ili kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais ameboresha miundombinu ya shule zetu sekondari na msingi, sisi kama walimu hatuna budi kuhakikisha tunashirikiana, tunafanya kazi zetu kwa upendo, tunashikamana na kuhakikisha yule mwanafunzi aliyeletwa kwenye mikono yetu anafanikiwa.